Kwa matangazo ya biashara mbalimbali na huduma za habari na huduma za habari. Cleo 24 TV. Cleo 24 TV. Tuko na wewe. Tunapatikana wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara, Tanzania. Tanzania.
Naomba Mheshimiwa Profesa nikuhesabie. Ni hesabu kuanzia 3, nikija 2 hadi 1. Jukumu la kwako Profesa. Karibu. 3, 2, 1. Vigeregere tafadhali. Naomba haya yaliyofunuliwa tulikuwa hatujayaona. Naomba sasa nimpe mic Profesa.
Taarifa fupi ya mradi wa elimu ya juu kwa mageuzi ya kiuchumi, yaani HEET. Hiki ni kitu gani? Huu ni mradi wa elimu ya juu wa mageuzi ya kiuchumi ambao lengo lake ni kuimarisha mazingira ya kujifunzia na mwelekeo wa soko la ajira wa program katika taaluma za kipaumbele na usimamizi wa mfumo wa elimu ya juu. SUA ni moja ya taasisi ambazo zinanufaika na mradi huu ambao ni umefadhiliwa, ni wa serikali, lakini tumepata mkopo wa World Bank. Kwa hiyo ni hela ambayo tutailipa. Mradi unatekelezwa kwa miaka 5 kuanzia mwaka 2021 mpaka 2026, na ni mradi huu umeangukia kama sehemu ya utekelezaji wa mradi wa mpango mkakati wa chuo, yaani Corporate Strategic Plan ya 21-26. Mradi huu kwa SUA tumepata jumla ya dola milioni 32, ambayo ni sawa na shilingi 73.6 milioni, na kati ya hizo bilioni 55.2 zitatumika hapa Morogoro na bilioni 18.4 zitatumika katika kampasi yetu ya Katavi.
Inalenga kuinua na kukuza ubora wa elimu hapa nchini, na hususan kwetu sisi ni hili la mradi wa HEET, kwamba ameridhia tuwe na mradi huu ambao umeusikia, umeitwa ni mradi wa elimu ya juu kwa mageuzi ya uchumi, au Kiingereza Higher Education for Economic Transformation, kifupi HEET. Aliridhia na sasa tunatekeleza. Ana matarajio makubwa sana, na hata kabla sijaenda mbali sana niseme kwamba mradi huu ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2020 2025, na nataka hilo mlizingatie. Utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2020 2025. Najua mradi ulianza 2021 utaenda mpaka 2026, ni kwa sababu kulikuwa na kuchelewa kidogo, lakini ulilenga uwe ndani ya hiyo miaka mitano. Na kwa kusema hivyo nina maana gani? Maana yake ni kwamba tunataraji kufikia hiyo 2025. Kichelewa kidogo, haya twende hiyo 2026. Tuwe tumeshafikia malengo ya mradi, tuwe tumeukamilisha. Sasa kwa wengine mtakuwa mmeshapata tafsiri kwa nini kuna umuhimu wa kuhakikisha kwamba unakamilika kwa wakati, mtakuwa mmeshajua. Sasa wenzangu ambao kiangalia wazee wazee wenzangu wengine wanataka waondoke kwenye waingie upande ule mwingine. Utekelezaji tunaangalia kwa karibu kweli, tunatekelezaje? On one hand, tunatekelezaje kwa kasi kiasi gani, kwa ubora kiasi gani? Je, kuna value? Kuna value, kuna thamani ya pesa katika huo utekelezaji? Lakini pia kwenye hilo unatekelezaji, tutakamilisha kwa wakati, ili ikifika wakati huo wakubwa zetu waweze kuonyesha kwamba hiki ndio tulikiahidi na hiki ndio tumekitekeleza. Sasa hilo wakati mnatekeleza liwaingie vizuri na muwe mkitekeleza likiwa linawaongoza. Tumesikia kidogo kuhusiana na mradi, lakini umesemwa zaidi kwa utekelezaji wake katika chuo hiki. Lakini mradi huu kwa ujumla wake kama tunavyofahamu ni unatekelezwa kupitia mkopo nafuu wa fedha kutoka Benki ya Dunia, mkopo wa thamani ya dola za Kimarekani kama takriban dola milioni 425 ambazo unaweza ukabadilisha kwenye shilingi na badilika badilika, lakini ni shilingi za Kitanzania zaidi ya 970 bilioni 972. Na mradi unatekelezwa kwa miaka 5 kama nilivyosema, kuanzia 2021 mpaka 2026, na unahusisha vyuo vikuu vyote vya umma 14, unahusisha taasisi zilizoko chini ya elimu ambazo zinashughulika na elimu ya juu ambazo ni TCU, Loans Board, lakini pia hata COSTECH, na unahusisha pia taasisi 5 kutoka Wizara ya Fedha, taasisi za elimu ya juu. Lengo la mradi kwa ujumla wake ni kuboresha elimu. Nikisema kuboresha elimu ina vitu vingi ndani yake. Kuboresha elimu ya juu. Sasa ndani yake kuna masuala mengi ambayo ni pamoja na kuboresha mitaala au kuanzisha mitaala mipya, kuboresha ubora wa rasilimali watu, capacity building, lakini kuboresha na kuongeza mazingira ya kufundishia na kujifunzia, miundombinu. Na kuna msisitizo mkubwa sana kwenye hilo ya kutumia TEHAMA, kwa sababu tunajua tuko kwenye tunaita fourth industrial revolution, tupo humo tayari, mageuzi ya 4 ya viwanda. Kwa hiyo hata mambo yote tunayoyafanya ni ya kidijitali, niite hivyo. Sasa bila kuwa na msisitizo wa matumizi ya TEHAMA tutakuwa hatuendani na mageuzi hayo ninayoyasema. Kwa hiyo kwa ujumla wake kuboresha elimu na lengo ni kuleta mageuzi ya kiuchumi. Tukiboresha elimu yetu tukawa na rasilimali watu iliyo bora, hapo ndio ambapo tunaweza tukafanya kweli mageuzi hayo ya kiuchumi kama jina la mradi linavyoelezea.